Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mapokezi rasmi na kuwa na mazungumzo ya faragha na Rais wa Poland Andrzej Duda aliyewasili nchini hapo jana, Rais Samia amesema ziara ya Rais Duda ni kielelezo cha kuimarisha fursa za uwekezaji katika sekta za TEHAMA, kilimo, utalii, usimamizi wa taka, uchumi wa kidigitali na uchumi wa buluu.
Tulikuwa na mazungumzo mazuri kuhusu maeneo ya kushirikiana kwenye nyanja za elimu, kilimo, biashara, uwekezaji na utalii. Tumekubaliana lakini pia kwenye maeneo ya ICT au TEHAMA, kwa sababu wenzetu ni wazuri kwenye eneo hilo. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha ushirikiano uliopo na kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye sekta za kimkakati kama vile viwanda, uzalishaji, nishati, madini, gesi asilia na uchumi wa bluu.
Rais Samia amewashajihisha wawekezaji wa Poland kuangalia fursa zilizopo Tanzania na kuja kuwekeza katika sekta ya utalii, hususan katika ujenzi wa hoteli za kitalii.
Jengine, ndugu wanahabari, ni upande wa utalii, biashara na uwekezaji. Kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia ongezeko la watalii kutoka Poland kuja Tanzania, hususan kule Zanzibar. Kama ilivyotangulia kusema, Poland ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa wananchi wake kutembelea Tanzania, ambapo takriban watalii 41,000 walitoka Poland kwa takwimu za mwaka jana. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, mwezi mmoja, watalii 6,000 kutoka Poland walitembelea nchi yetu. Sasa ili kuchochea zaidi utalii pamoja na biashara, tumewaelekeza wataalamu wetu kuchukua hatua zitakazowezesha kuanza kwa safari za ndege moja kwa moja kutoka Poland na kuja Tanzania. Pamoja na hayo, nimetumia fursa ya mazungumzo yetu kukaribisha wawekezaji kutoka Poland kuchangamkia fursa za uwekezaji kwenye sekta utalii, hususan katika eneo la ujenzi wa mahoteli.
Kwa upande wake, Rais wa Poland Mheshimiwa Andrzej Duda amesema nchi yake ipo tayari kuisaidia Tanzania kupitia uwekezaji katika sekta za ujenzi wa viwanda vya kisasa, mifumo ya kibenki, kilimo, ujenzi wa miji, elimu na TEHAMA.
Było 7 tysięcy uchodźców polskich. Polska wtedy znajdowała się pod okupacją Niemiec hitlerowskich i sowieckiej.
Poland ni taifa la 21 kwa ukubwa wa uchumi duniani na uhusiano kati ya Tanzania na taifa hilo umeimarika kwa kiasi kikubwa baada ya kubadilishwa kwa sera ya mambo ya nje ya Poland iliyolenga kuanzisha na kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na nchi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.